Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singo. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Alhamisi ya tarehe 28 mwezi wa 10 2021, juma la 30 la mwaka wa Kanisa. Sikukuu ya Watakatifu Simon na Yuda mitume. Somo la kwanza linatoka Waefeso sura ya 2 aya ya 19 mpaka ya 22. Tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristu Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaunganishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio. Sauti yao imeenea duniani mote. Mbingu za uhubiri utukufu wa Mungu, na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Mchana husemezana na mchana, usiku hutolea usiku maarifa. Kiitikio. Sauti yao imeenea duniani mote. Hakuna lugha wala maneno, sauti yao haisikilikani. Sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Katika hizo ameliwekea jua hema. Kiitikio. Sauti yao imeenea duniani mote. Injili inatoka Luka sura ya 6 aya ya 12 mpaka ya 16. Yesu aliondoka akaenda mlimani ili kuomba. Akaketi usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake. Akachagua 12 miongoni mwao, ambao aliwaita mitume: Simoni aliyemwita jina la pili Petro, na Andrea nduguye, na Yakobo na Yohane, na Filipo na Bartholomayo, na Mathayo na Tomaso, na Yakobo Alfayo, na Simoni aitwaye Zelote, na Yuda wa Yakobo, na Yuda Iskarioti ndiye aliyekuwa msaliti. Injili ya Bwana. Watakatifu Simon na Yuda mitume, mtuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.